Halo, leo hatoki mtu. Yaani wewe na mama yako ndani nachanganya wote hata naua. Mama yako yuko wapi? Huyo mama yako ndani yuko wapi? Malaya mrefu, malaya kama msimu, malaya kapoza kama jabaili, malaya mgeni kwenye soko afuta ajifanya kachangamka. Uchangamfu na mtu nani? Oya, namtaka huyo mke wako sasa hivi kabla sijaanza kuchangamsha damu. Yaani hapo ni uko nilipotoka nishavuruga hivi unavyoniona. Dawa za kunywa nishaoga, dawa za kuoga nishakunywa, ni hizo ambazo nijivushe nimezimwaga. Sio unaelewa? Yaani mimi kuondoka wiki hizi, wiki mbili tu ajifanya kachanganyikiwa. Yeye kusema bwanangu mimi. Oya bwanangu mimi atoki na mtu, namtaka mama yako la sivyo natoka na wewe sasa hivi oya. Nyie hamjui, mimi ndo na oya.
Wewe binti.
Oya unamuita nani binti? Mimi binti. Mimi naitwa Chautamu aka hizo 45, yani 45. Mimi ndo 45. Yaani mimi usiniite binti kabisa. Sawa binti ishalipita sasa iweke pembeni. Mimi ninachomtaka mama yako Pro Max sikachanganyikiwa. Yes kawa chizi. Yaani mwenzake chizi afuta mimi tayari nishachanganyikiwa nimevurugwa. Hiyo kutoka bwanangu mimi. Bwanangu mimi atembei na mtu. Mimi mwenyewe tako mama yako.
Sikiza nikwambie. Mimi hapa nina mtoto anaumwa. Kwa hizo kelele zako wewe zinaweza zikawa zikamzidisha magonjwa.
Wewe na mtoto kizazi chako chenye kichafu kama maji ya mtaroni. Eti mtoto wenye watoto watoke na wewe utatoka. Yaani wewe kwenye 1000 bora haupo, labda kwenye 10,000 bora. Oya mtoe mama yako. Mimi hapa tayari nishachanganyikiwa. Sina muda wa kucheka. Wewe kama ulimtuma aje kwa bwanangu mimi kufuata vile visenti ili familia yenu muishi maisha yenu yaendelee. Oya kayavaga kaingia choo cha kilema mkono ndala mguu ndala kila sehemu ndala. Namtaka mkeo.
Alafu tuheshimiane. Mimi nawezaje kumtuma mke wangu akatembee na bwana wako?
Sasa kama maisha hamna nafikiri utafanyaje? Mke wako sasa anatembea huko na wanaume za watu wanapatia aje kwa familia yenu. Wewe muhudumii. Lazima atafute bwana mwingine. Sasa mwambie mke wako. Kama yupo kama hayupo mfikishie taarifa. Mimi ndo Chautamu afuta mwenye mali yake nisharudi mjini afa natamba vile vile. Yaani mimi natoa mabegi tu nashuka kwenye pikipiki, nashuka mkono Chautamu vipi? Fresh hizo hizo hizo. Na kwa taarifa kwa mezako ishapinduliwa kibabe, kuna mshamba mmoja malaya ile. Mbele apatikisike nyuma apatikisike kakaa kaa ungo kakuchukua bwanako. Mimi nauliza nani mwenye moyo huo? Yaani hapo ndipo ndo nimetoka kutia timu nikasema siwezi kulaza damu. Jambo langu waga lilagi na aliishi mpaka liishe. Sio unaelewa? Sasa mfikishie mama yako ujumbe. Mfikishie mama yako ujumbe. Yaani mimi sichekeshi. Nitakapokutana naye popote jambo linaiva. Yaani jambo tunalianzisha. Shamba eh. Na una bahati.
Halo? Afadhali umenipigia Ramio. Uko wapi?
Nimerudi hapo nyumbani sijakukuta. Vipi, ulifanikiwa kusolve ule msala?
Kuna mambo ya ajabu yametokea hapo kwako Ramio. Sijui hata nikuelezeeje.
Mambo ya ajabu.
Ndiyo. Nilitaka niuzike mwili wa Kemi hapo nyuma ya nyumba yako. Sasa wakati tunachimba akatokea mtoto wa ajabu.
Unasemaje wewe? Umechimba? Shit.
Ndiyo, vipi kwani? Halo?
Sasa ichukue hiyo nguo yake na uizike hapo, na hakikisha hakuna mtu yoyote kuja kuchimba katika eneo hili mpaka zipite siku 7.
Nani? Nani? Ramio. Hizi si nguo zangu hizi. Na niliziacha kwa Rami, huku zimefikaje?
Oh, baba mchungaji, mume wangu kipenzi, AK Mtume Petro Mtakatifu, ndo tamu yangu bwana. Hebu kwanza achana na hizo habari za kina Yuda na Pilato, watu wenyewe walimsaliti mshikaji wao Yesu. Kwanza leo nilisahau kabisa kama ni birthday yako, sasa ndo maana nimekuja. Ndio maana nimekuja tu enjoy mapema. Tunatoka hapa tunaenda zetu chumbani, tunakuja na kitu kitakachotufanya sisi tu enjoy, si ndio ba mtu? Mambo gani hayo bwana we?
Hebu nenda chumbani ukapumzike. Mimi na mambo yangu muhimu hapa.
Unasema mambo muhimu, mambo muhimu yanazidi hii kitu hapa. Acha uoga wewe bwana, hebu onja kidogo basi ba mtu.
We vipi? Unakuwaje hivyo? Hebu nitolee pombe zako hapa.
Mimi ndo maana mimi kila siku nakuwa nashindana na wewe. Yaani janaume limepoa, limekuwa sijui jitu gani. Wewe mtu umepoa kama mlenda uliolala. Mtu gani wewe? Sigara huvuti, bangi na yenyewe hujawahi toka umetoka tumboni kwa bi mkubwa wako. Hata gambe na yenyewe tunasema huiwezi.
Sijui unaona vitu gani, sisi ndo tunavipa heshima yake. Au nikuletee mirungi, wajifanya mlokole, kumbatia Biblia unamzidi mpaka Yesu mwenyewe mshikaji wako. Wakati huyo mshikaji wako Yesu mwenyewe alikuwa anapigia vitu hivi hapa kisasa.
Penina, acha kumdhihaki Mungu.
Chantel. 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 We Chantel.
Wewe naona kama vile sijui uelewi. Mimi namdhihaki Mungu au nakupa ufunuo sasa hapa? Mfungua hapo kwenye Biblia uone gambe ilivyozungumziwa. Mwenyewe maandiko nayajua fresh tu. Sijui unanichukuliaga poa, mimi nasomaga hizo hadithi zenu. Wewe ukitaka kuamini, fungua hiyo Mathayo 120 mstari wa 6. Inakwambia live kabisa, yani tena ipo live kwamba huyo mshikaji wako Yesu alichukua maji akayabadilisha akawa gambe. Alafu siku hiyo watu ndo walienjoy sasa, walikunywa wale, walilewa, yaani wakawa wanaona kuna mbingu nyingine ya tatu kule juu, wakawa wanalopoka siri zao. Wao kosa vitu vizuri tu. Sasa mbona unaondoka afu sijamaliza ibada yenyewe? We Petro, wewe mtume Petro, wewe mkana mshikaji wako Yesu, kwanza acha ukiondoka mtu mwenyewe hata sadaka huna. Sasa ibada itaendaje bila sadaka? Hata hivyo umeondoka zako, mimi nitabaki mwenyewe kwanza. Hata maandiko yenyewe yanasema ukinyamaza hata haya masofa hapa hivi na mawe vyote vitakuwa vinamsifu Mungu. Kwenda zako na ninyi masofa, hebu tubaki hapa tumwimbie Mungu wetu, tumpambe pambe na maua yake. Huyu kaondoka ajende zake huko. Basi tumwimbie Mungu. Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Ah!
Halo mkuu. Aise mambo yameharibika huko. Mkuu, kiukweli sio mimi. Yaani kuna tukio lilitokea ndio limesababisha mambo kuharibika. Naomba unisaidie mkuu. Mkuu, yani tukiachana tu na hayo pia kuna mauzauza ambayo yanatokea hapa. Sasa mpaka urudi huwezi kufanya jambo lolote huko.
Wewe Ramio, unajua mimi sikuelewi. Yaani umetulia kabisa tena una chat.
Sasa unataka nifanye nini?
Sasa swali gani hilo Ramio? Wewe umesema umeenda nyuma ya nyumba yako haujakuta mwili wa Kemi. Na mimi na Kaniki tumekutana na mauzauza kibao. Alafu umerelax kabisa tena una chat. Hivi huoni kama tupo kwenye hatari?
We mjinga nini? Kwa hiyo kama tupo hatarini ndo nisichati. Halafu hiyo hatari ameleta nani kama sio wewe?
Na ulivyo ambavyo huna akili, msala mzito kama ule, baada ya kunisubiri unakurupuka kwenda kumwambia mtu mwingine. Haya, ona sasa mpaka sasa hivi Kaniki yuko wapi? Je, kama kaenda polisi kukuchoma?
Kaniki hawezi kufanya hivyo.
Hata kama. Yaani ni nani aliyekupa ruhusa kwenda kuchimba nyuma ya nyumba yangu bila kunishirikisha?
Ningekushirikisha vipi Ramio? Na simu zangu ulikuwa upokei. Yaani wewe umeondoka na mara yako umeniachia mimi msala. Ulitaka nibaki na maiti ndani? We vipi, mbona unakuwa kama fala wewe?
Unasemaje? Mi fala. Nakuuliza mi fala.
Hapana, I'm sorry.
Makalio ya bibi yako shamba.